Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Nakushukuru kaka yangu Patrick na ndugu yangu Ibrahim kwa kutukaribisha Jangwani leo kuungana nanyi. Asante sana. Ndugu waandishi wa habari, sisi ni kampuni ya Orbit Securities Company Limited. Sisi ni mawakala au madalali wa soko la hisa Dar es Salaam. Tunajihusisha na kutoa ushauri kwenye uwekezaji kwenye soko la hisa. Kwa hiyo makampuni yote ambayo yamejiorodhesha kwenye soko la hisa, kama wewe mwekezaji mmoja mmoja au kampuni, huwezi kwenda huko bila kupitia kwa mawakala ambao wamepewa leseni na Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana CMSA, ambaye ni agent ya serikali. Kwa hiyo sisi Orbit ni kati ya makampuni 17 ambayo yamepewa leseni na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA kuendesha au kushughulika na shughuli za kutoa ushauri kwenye uwekezaji wa masuala ya hisa au hati fungani kwenye makampuni ambayo yamejiorodhesha kwenye soko la hisa. Tunatoa ushauri kwa mtu mmoja mmoja, mtu binafsi, makampuni binafsi, mashirika na watu wengine wa kigeni. Lakini tunasaidia makampuni yaweze pata mtaji wa muda mrefu kwenye soko la hisa. Kama klabu ya Yanga hivi ikitaka kuongeza mtaji, inao uwezo wa kuja sokoni tukaishauri, ikatumia njia mbalimbali, mojawapo ikaenda ikatoa hisa kwa wanahisa, kwa wanachama wake na watu wengine, lakini vile inaweza ikatoa hati fungani, ikakopa kwa wananchi, ikapata hela kwenda kufanya miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Zoezi hilo linaweza kufanywa kupitia kampuni ya Orbit akiwa kama mshauri mkuu na wengine ambao wanaweza kuwa wamepatikana. Kwa hiyo kazi yetu sisi kubwa ni hiyo. Lakini leo nipo kwa jukumu moja tu la kueleza namna gani tutashirikiana na klabu ya Yanga tukidhamini mechi hizi mbili kuweza kupatia fursa wanamichezo hususan wanachama wa Yanga na matawi yake yote na wanamichezo wote kwa ujumla nchini, namna gani za kutumia fursa za masoko ya mitaji, kwanza kuweza kujiongezea kipato, pili kukuza kipato chao, na tatu na kufanya kuweka akiba ya kipato chao. Pamoja na michezo tunayoifanya, shughuli zetu za michezo tunazozifanya, lazima tuwe na uwezo wa kuweza kukuza kidogo tulicho nacho, lakini tuweze kukilinda kile tulicho nacho kidogo, ili tuweze kuchangia klabu yetu kwa mwaka bila kuwa na shida yoyote, au kukuza mataji yetu bila kuwa na shida yoyote. Lazima tuwe na culture na utamaduni wa kuweza kusave kidogo tulicho nacho. Kwa sisi kama Orbit Securities leo tunawatangazia mfuko wetu mpya wa uwekezaji wa pamoja. Tumeingia kwenye biashara ya kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo itajulikana kwa jina la Inuka Money Market Fund au Inuka Fund. Inuka Fund ni mfuko wa uwekezaji ambao unatoa fursa kwa kila mwananchi, kwa kila mwanamichezo, kwa kila mwanayanga kuweza kushiriki kwenye uchumi wa taifa hili. Mfuko wetu wa uwekezaji wa Inuka unatoa fursa wewe kuweza kuwekeza kwa pamoja katika mazingira ya amana mbalimbali. Kuna amana za makampuni binafsi ambazo ni hati fungani, lakini kuna amana za serikali za hati fungani za serikali. Kiwango cha chini cha mwananchi kuweza kununua hati fungani ya serikali ni shilingi milioni 1, ambao inaweza ikawa ni vigumu kwa mwananchi kuweza kufika hiyo kununua hivyo vipande, hizo hati fungani. Sasa sisi Orbit kwa ubobezi wetu wa zaidi ya miaka 25 sokoni, tukaona ili kuweza kumwezesha kila Mtanzania kuweza kununua hizo hati fungani, tutengeneze mfuko wa pamoja, mfuko wa Inuka, ambapo mwananchi ataweza kuchangia aidha kila wiki au kila mwezi shilingi 10,000 unawekeza huko. Sisi shilingi 10,000 yako hiyo tunaiwekeza kwenye hizo hati fungani mbalimbali na tutakupa riba kwenye hiyo uwekezaji wako wa shilingi 1,000, 10,000.
Kwa hiyo unaweza kuweka na mpango maalum kwamba mimi kila mwezi au kila wiki ni save shilingi 10,000 au 100,000 au milioni 1, ili kila mwaka tupatie riba sio chini ya asilimia 12 kwa mwaka na haina kodi. Kwa huu ndio mpango ambao tunauleta kwenu kwa wanamichezo, wana Yanga, kwamba sasa ifike mahali ulipaji wa michango yako sio ni changamoto. Uendeshaji wa matawi yako kwenye matawi yenu kule sio changamoto. Kile kidogo mlicho nacho na kiwekeza kwenye mfuko wa Inuka. Inuka sisi tunaifanyia kazi, tunauzungusha kwenye bidhaa muhimu, bidhaa ambazo hazina vihatarishi vingi, kwenye hati fungani za serikali, za mabenki, za makampuni binafsi. Mwisho wa siku kwa mwaka tunakupa riba isiyo chini ya asilimia 12. Kwa hiyo tuko mbele yenu kuwapa hiyo fursa.